Wakenya wote wanafaa kulaumiwa kwa machafuko ya baada ya uchaguzi, ndio maneno ya naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi katika taarifa kwa vyombo vya habari. Mudavadi anasema ni fedheha kuu kuwalaumu Wakenya wane kwa maovu yote yaliyotokea wakati wa ghasia hizo. Uhuru Kenyatta na William Ruto ambao wako katika kinyang'anyiro cha urais ni miongoni mwa wane hao ambao kesi zao zitaanza kusikilizwa huko The Hague mwezi Aprili mwaka ujao. Wengine ni Francis Muthaura na Joshua Arap Sang.
Si mara ya kwanza kwa suala hili la Hague kuzingirwa na utata, lakini hii ndiyo mara ya kwanza Wakenya wote wanaekezewa lawama. Kulingana na naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi, kuwalaumu watu wanne kwa uovu wote uliofanyika na kusababisha mauaji ya zaidi ya watu 1000 na maelfu kusalia wakimbizi hadi leo sio haki. Lakini ni msimamo unaokuja miezi kadhaa kabla ya ngoma ya 2012. Na kama ni kinaya, ni matamshi yanayokuja siku ambayo matokeo ya utafiti wa Synovate yanaashiria kuwa Mudavadi ambaye yuko kinyang'anyironi pamoja na watuhumiwa wawili Uhuru Kenyatta na William Ruto kwamba licha ya kuibua mawimbi baada ya kuondoka ODM na kuingia UDF, bado Mudavadi ana kibarua na Uhuru Kenyatta anampiku kwa umaarufu. Lakini wakiingia katika duru ya pili, Mudavadi atamshinda waziri mkuu Raila Odinga. Hapa ukichukulia kuwa Mudavadi atapata uungwaji mkono wa si mwingine bali Uhuru na Ruto.
We really know Musalia Mudavadi to be. He knows that his chances of clinching the presidency are pegged on what the two gentlemen have to say. And because these two gentlemen are going to play the role of the kingmaker, if they are not going to be the president, they are going to be the Raila Odinga of 2002. Wherever they tell the direction that people have to go, these two gentlemen have got a fanatical following, and it's only a fool who can bury the head into the sand who can write them off.
Katika taarifa yake Mudavadi pia anaonekana kurejea lile swala la mahakama ya humo nchini, lakini jitihada za kubuni mahakama hiyo zilisambaratishwa na wabunge wenzake.
Kama iko kesi iende ifanyike huko Hague, si namna hiyo, kwa sababu huko Hague kesi imefanywa kwa miaka 10 ni ya wapi? 5.
On who, according with the evidence collected during the last 8 months, bear the greatest responsibility for the crimes committed in Kenya.
Alipopasua mbarika kuwa Wakenya 6 ndio watafika Hague kwa mashtaka, Luis Moreno Ocampo alieleza kuwa maovu mengi yalikuwa yametendeka na wahusika pia walikuwa wengi, lakini mahakama ya ICC huwaandama wale walio katika nafasi ya kuzuia mambo yasiende vibaya zaidi au walichochea pakubwa. Munira Muhammad, KTN Leo.